Waziri wa Nishati Januari Makamba siku ya leo akiwa kwenye utiaji saini mkataba wa uzalishaji na ugawanaji mapato PSA kitalu cha Ruvuma na Mtwara amesema hivi sasa Tanzania imeanza kuingia kwenye uchumi wa gesi, hivyo serikali imeamua kujenga chuo kinachohusika na mambo ya mafuta, gesi na umeme ili kuzalisha wataalamu wengi hapa nchini watakaosaidia kuendesha shughuli hizo.
Nimalize kwa kuzungumza na ndugu zangu wa Lindi na Mtwara kwamba na Watanzania kwa ujumla kwamba sasa nchi yetu inaingia kwenye uchumi wa gesi, sio kwa tukio la leo, lakini kwa mlolongo wa matukio na jitihada ambazo serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imefanya, lakini pia kwa mambo tunayoyatarajia katika wiki zinazokuja. Tunatarajia hatimaye kukamilisha mazungumzo ya mradi mkubwa wa kuchakata gesi kuwa kwenye kimiminika kule Lindi. Mimi kesho naenda Arusha kwa sababu tumefikia ukingoni. Nitakaa kule kwa kadri itakavyowezekana kufanya msukumo wa mwisho. Tunayo dhamira ya kukamilisha jambo hili kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tukikamilisha, matokeo yake kwa taswira ya uchumi wa nchi yetu, kwa ustawi wa Watanzania, kwa maendeleo ya nchi yetu ni mkubwa sana na hauna mfano. Hakujawahi kuwa na mradi wa thamani kubwa katika historia ya nchi yetu kama huu, na kwa sasa ndio utakuwa mradi mkubwa na wenye thamani kubwa zaidi Afrika. Tumeamua kujenga chuo kikubwa kabisa cha ufundi cha juu ya VETA, inaitwa Polytechnic, juu ya VETA kwa maana utaalamu na ujuzi unaotoka pale. Kitakuwa na watu 10,000. Sasa watu wa Lindi kupata watu 10,000 kwa mpigo sio jambo dogo. Kitafundisha mambo ya gesi na mafuta na umeme. Kitatoa wajuzi watakaofanya kazi katika ili katika eneo la mradi lile tutajenga Special Economic Zone, ukanda maalum wa maendeleo ya kiuchumi, ambapo uwepo wa mradi utakuwa chachu ya maendeleo ya viwanda.